Mkulima wa mahindi, fuatana nami katika video hii, nitakwenda kukueleza siri iliyojificha katika matumizi ya mbolea ya samadi ambayo kwa hakika wakulima wengi wanaichukulia kawaida, lakini wengi wao wanaitumia kwa namna ambayo si sahihi na haiwapi matokeo yanayotarajiwa na mbolea hiyo. Sasa tazama shamba hili jinsi ambavyo limestawi, jinsi ambavyo limemea. Hapa ni samadi peke yake imetumika. Twende pamoja katika video hii ukajifunze nini ambacho unapaswa kukifanya ili kuuisha ardhi yako na udongo wako uliokufa kufanya uzalishaji wenye tija. Kimsingi mkulima, ardhi ni kiumbe hai ambacho kinahitaji kutunzwa, na ardhi iliyokufa tunaita dead soil. Ni ardhi ambayo haina rutuba, haiwezi kuuisha mazao vyema, na ziko sababu kadha wa kadha ambazo zinapelekea kuua ardhi zetu, ikiwa ni pamoja na mtindo wa ulimaji wetu, mtindo wa matumizi ya mbolea za dukani. Kwa sehemu kubwa zinapelekea kuchosha ardhi zetu. Lakini kitu ambacho wakulima wengi hamkifahamu ni kwamba samadi ina uwezo mkubwa sana wa kuuisha ardhi yako na kufanya ardhi yako iendelee kuwa hai na iendelee kuwa na uwezo wa kuzalisha endapo utaitumia kiufasaha. Kimsingi katika ardhi vimo vitu vingi vinavyoishi. Tuna viumbe mbalimbali ambao kitaalamu tunawaita microorganisms na macroorganisms. Wapo wanaoonekana na wapo wasioonekana. Sasa katika ardhi yoyote ambayo ni hai, lazima itakuwa na vimelea vya viumbe hao kama minyoo, funza watakuwepo. Na ukitaka kuprove hili, angalia katika eneo ambalo aidha pana mboji ama pana mbolea nyingi ya samadi, au eneo ambalo lilikuwa ni zizi limehamishwa. Ukitazama katika eneo hilo utakutana na wadudu wengi sana katika eneo hilo, utakutana na minyoo wengi sana katika eneo hilo. Huo ni ushahidi kwamba samadi ni rafiki wa mazingira. Samadi ni chakula kwa minyoo, ni chakula kwa funza, na hao ndio wanaofanya ardhi iwe na uzalishaji na iwe hai. Ardhi isiyokuwa na wadudu hao imekufa, haiwezi kufanya uzalishaji wenye tija. Ukitazama mahindi katika shamba hili yako vizuri sana, yamemea vizuri, yana uniformity, yako sawa level moja yote yako kijani kizuri na yanavutia kwa kweli. Sasa hebu tumsikie mkulima atueleze katika eneo hili lenye ukubwa wa ekari 2 ameweka kiasi gani cha samadi ambacho kimempa matokeo haya makubwa namna hii. Na wewe mkulima uchukue pointi hapo ukauishe ardhi yako iliyokufa kwa kuweka samadi ya kutosha ili upate matokeo kama haya. Hebu tumsikie mkulima.
Samadi? Samadi ni mwanaume. Samadi ni mwanaume. Yaani cha msingi usiweke ile ya kuonjesha onjesha. Mwaga.
Mwaga.
Jaza kitu.
Hapa kwa eka 2 mwaga trekta 7.
Trekta 7.
Mkulima, nafikiri umesikia kiasi cha samadi ambacho mkulima huyu ameweka katika shamba hili. Ameweka trekta 7, tripu 7 za trekta kwenye eneo lenye ukubwa wa ekari 2. Na matokeo yake ni makubwa kama ambavyo unaona. Hajaweka mbolea aina yoyote katika shamba hilo. Ni hiyo hiyo samadi peke yake. Na ni shamba ambalo lilikuwa limekufa, alizalishi, linatoa mahindi yanaishia magotini, unjano mwingi. Lakini baada ya kufata ushauri wa kitaalamu na kuamua kufanya kitaalamu, mwaka huu shamba hili limekuwa gumzo kijijini. Shamba hili limekuwa ni story ya kuzungumzwa kila siku, kwa sababu ni shamba walilokuwa wakilifahamu, halikuwa na uzalishaji wowote, ni shamba lilokuwa limeisha.
Lakini amerudisha uwezo wake, na ndio maana samadi kitaalam tunasema ni natural soil regulator. Ina uwezo mkubwa wa kuuisha na kurejesha ardhi yako. Ni wakulima wangapi ambao mnaweka samadi kwa kuonjesha? Ni wakulima wangapi ambao unasomba mikokoteni miwili, unaenda unatupatupa kwenye eka yako, unasema umeweka samadi, na usipoona matokeo unalalamika kwamba pamoja na kuweka samadi lakini sioni matokeo. Changamoto ipo kwenye kiwango cha samadi mnachoweka. Na mara zote wataalamu tunasisitiza kwamba samadi ili ikupe matokeo inapaswa uweke kwa wingi, na kwenye eka moja sio chini ya tani 7 mpaka tani 10. Kwa hiyo huyo ameweka trip 7 za trekta ambazo tunaweza kukadiria pengine zinaweza zikafika kwenye tani 4, tani 5. Haijafika hata kiwango ambacho kinatakiwa kwa eka moja, lakini angalau kwa kiwango hicho kimeweza kumpa matokeo mazuri na makubwa. Sasa wale wenzangu na mimi ambao hamko tayari kujifunza, ambao mnaekaga visingizio mbele, oh, mbolea nyingi hivyo nitapata wapi, nitawekaje mbolea yote hiyo? Sasa endelea kuteseka, endelea kulima kwenye hamna. Lakini kwa wewe mkulima ambaye uko tayari kujifunza na uko tayari kuuisha ardhi yako, hiki ndicho unapaswa kukifanya kwa sasa. Somba mbolea ya kutosha, jaza mbolea shambani wakati wa kiangazi, kazi iwe ni hiyo, jaza ya kutosha. Hautohitaji mbolea ya dukani hata mfuko mmoja, na matokeo utayaona. Lakini zile habari za kuweka mkokoteni mmoja miwili, my dear friend, utaendelea kupiga mark time na wala hutokaa uone matokeo ya samadi shambani kwako. Lengo la video ya leo ilikuwa ni kukukumbusha na kukufafanulia nini unapaswa kufanya ili mbolea ya samadi ikupe matokeo makubwa kama ambavyo mkulima huyu amepata matokeo. Ninaamini kuna jambo umepata, ninaamini kuna kitu umejifunza. Kazi ni kwako. Minja Kilimo, tumemaliza. Tumekuletea maarifa, tumekusogezea karibu kwa kuona kwa macho yako. Sasa ni wewe kuchukua hatua, na tunaamini wengi mnaotufuatilia mko tayari kujifunza, na tunaamini tutapokea shuhuda nyingi kuanzia msimu unaokuja kwa wale ambao mtafanyia kazi video hii, mtafanyia kazi ishu ya samadi ya kutosha shambani. Mpaka hapo hatuna la ziada. Minja Kilimo tunasema kilimo ni maisha, kilimo ni ajira. Tukutane shambani.